Kwangu Simba wamefanya makosa mengi sana kwenye kuchagua kocha. Yes, kwenye kuchagua kocha Simba season hii makosa mengi sana. So far tukizungumza, Simba wana kocha watatu ndani ya msimu mmoja. Kwa maana ya sasa tuko kwa Robertinho, sio?
Ndio.
Yes, walianza season na Zoran Maki wakamfukuza, sio? Ukimfukuza manake una admit mistake uliofanya kwenye kumwajiri, sio?
Ila Zoran Maki aliondoka, alipata timu nyingine.
Eh?
Zoran, mzee Zoran, alipata timu nyingine
Sasa hizo ni story ambazo unasikia eti mutual agreement, eti makubaliano ya pande zote mbili.
ya pande zote mbili.
Umeelewa? Lakini we all know kwamba wameshindwana na wakamtimua, sio? So unapomtimua maanake una admit kwamba ulikosea kwenye kumwajiri, sio?
Sawa.
Wakamfukuza Zoran Maki pale, timu akapewa ndo akapewa Mwalimu Mgunda, sawa? Mwalimu Mgunda akapewa timu ukaiona ina changamoto nyingi sana ambazo mara nyingi tumezimention hapa kwamba of course Simba inashinda, lakini Simba ilikuwa na struggle. Sawa? Moja kati ya changamoto ni Aishi Manula kuwa anafikiwa kiurahisi. Yaani Simba anaweza akashinda mechi lakini ikawa 4-3, na kwenye hizo 4-3 unakuta tu ni umahiri wa washambuliaji wa timu pinzani kumalizia nafasi ambazo wamezipata. Yaani sio kwamba ni Simba ndio wamesababisha, ni umakini wa strikers wa timu pinzani kumalizia nafasi ambazo wanazipata. Wakaenda hapo na Mwalimu Mgunda, ikafika hatua na wenyewe wakaadmit kwamba hapana, kumpa Mwalimu Mgunda timu kuwa ni kocha mkuu tulikosea. Sawa, wakamtoa Mwalimu Mgunda kuwa kocha mkubwa, wakamleta Robertinho. Ukiangalia hizo timu zote kuanzia timu ya Zoran Maki, timu ya Mwalimu Mgunda na ukiangalia hii timu ya Robertinho, nafikiria kwamba kama Simba wangempata Robertinho mwanzoni mwa msimu, pengine msimu huu wasingekuwa nafasi ambayo wako hivi sasa. Nafikiria hivi kwa namna ambavyo Robertinho ameimprove hii timu, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo zilikuwa zinaonekana ni udhaifu wa timu the moment timu ikiwa haina mpira.
Wakati wa kipindi gani sasa cha Juma Mgunda?
Kwenye zote, wakati wa Zoran Maki, wakati wa Mwalimu Mgunda, umeelewa? Timu ilikuwa na changamoto kubwa sana.
Lakini wakati wa Juma Mgunda ndio sisi tulikuwa tuko hapa tunamsifia kile ambacho anakifanya na tukawa tunazungumza kwamba hatuoni haja ya Simba kumuondoa Mgunda na kumleta kocha mwingine hususan wa kimataifa.
Ni mwenzetu, ni mwenzetu. Unajua wakati mwingine unasema zimu likujualo, zimu likujua, no.
Sasa leo hii tunabadilisha tena maneno. Alikuli likakwisha.
Yes, zimu likujualo. Unajua ni mwenzetu, na nakumbuka mimi ni moja kati ya watu wa mwanzo kabisa yani kumpigia chapuo Mwalimu Mgunda.
Mgunda.
Yes, kwamba pale Simba Sports kuna keki.
Sasa hivi unamkataa.
Umeelewa? Pale Simba Sports kuna keki, na hii keki wazao nao wanapaswa kuifaidi. Umeelewa? Nimetoka kumention sifa za Mwalimu Mgunda kama jana, kesho yake Simba wanamtangaza kama kocha mkubwa wa Simba. Umeelewa? Lakini imeenda timu imekuwa na hizo changamoto ambako sasa hivi ukiangalia kuna a lot of improvement kwenye kikosi cha Simba.